Uongee na Rabai. Brasso wapi? Brasso wapi? Brasso, Brasso wapi? Brasso. Asante baba. Alafu nishike mkono rais.
Haya. Asante sana. Asanteni sana. Asante, asante, asante. Naona nyinyi watu huku mko na furaha kweli kweli, eh? Nyinyi ni watu wa furaha, si ndio? Mjumbe wenu rafiki yangu apewe, apewe asipewe, apewe asipewe. Hebu nione wanasema apewe, apewe. Na mnapenda huyu jamaa, eh? Kabisa. Ni jamaa muungwana. Na niwaambie, si nimefika Rabai, nataka mnisikize kwa umakini. Mnisikize kwa umakini. Na wamama nataka mtulie, kwa sababu niko na ripoti yenu, si ndio? Si mmesikia maneno hapo? Huyu mjumbe wenu ni mtu muungwana sana. Ameniomba zaidi ya miezi 4 nikuja hapa Rabai. Zaidi ya miezi 4 amekuwa mvumilivu sana. Na aliniambia lazima nikuje kwa hii shule hapa. Na leo nimefika, nimefurahi sana kwa sababu watu wa Rabai ni watu wangwana. Si ni kweli? Ya pili, tumefungua hapo madarasa. Tumefungua maofisi pale. Lakini kitu imenifurahisha sana, kule kwangu nikijenga madarasa ninaweka tiles. Na nimeona hapa Rabai mjumbe wenu ameweka tiles. Na nikamwambia pale ndani na madam pale, nikamwambia hii sasa ndio ujenzi. Mimi nataka nikuambie mheshimiwa, pongezi sana. Kwa sababu hiyo ujenzi ndio ujenzi ya kisasa. Na hiyo ujenzi itakaa kwa muda mrefu sana. Ya pili, nimesikia mumeomba vitu mingi hapa, si ni kweli? Mmesema sijui shule hii haina title. Mmesema hii shule haina title kwa sababu hawajalipa 358,000. Si ni kweli? Mimi nitalipa hiyo pesa leo kwa sababu ya heshima ya mjumbe wenu. Si namna hiyo? Vile vile nataka msikize sawa sawa, kwa sababu ameniomba leo asubuhi akaniambia kuna wamama wako na vikundi kama ya 70, na nikafikiria tena kupanga safari nyingine kurudi hapa itanichukua mwezi mwingine 5. Si ni kweli? Nikamwambia wacha nifanye ukarabati. Mnajua ukarabati? Mnasikia mnaitwa engineer? Mnajua mimi ni engineer wa nini? Wa mawaya. Unajua mawaya? Unaunganisha mawaya, si ndio? Na mimi nimefanya ukarabati wakati nimefika hapa, kwa sababu amenipatia pressure. Nimeongea na watu wangu kule Nairobi, nimewaletea shilingi milioni 2 ya wamama. Ama namna gani? Ndio nisirudi tena, ama namna gani? Vile vile nimefurahia sana wanafunzi wenu hapa. Wanafunzi wenu hapa wametuimbia, wamefurahi. Mimi nitapatia mwalimu mkuu shilingi 100,000 ya mkate ya wanafunzi. Sawa sawa. Alafu vile vile nitakupatia shilingi 100,000 ingine ya walimu na staff wote wa shule hii. Wang'are, ama namna gani? Na kabla sijasahau, nataka msikize. Na kabla sijasahau, kuna ule kijana alikuwa anaimba na gitaa ila hakuna gitaa. Si ni kweli? Sinunulie hiyo kijana gitaa. Ndiye akuwa akiimba ukweli. Hiyo kijana nitapatia shilingi 15,000. Nitapatia mwalimu aende amulie gitaa mzuri. Ndio next time akiimba hapo anaimba gitaa, si ni kweli? Sikizeni watu wa Rabai. Si yeye ni maneno mmeniomba. Alafu pia mheshimiwa ameomba ya kwamba mko na titles hapa mingi, si ni kweli? Mnataka rais akuja apeane. So mimi nitapeleka yeye. Mimi kazi yangu ni mtu yake ya mkono sasa. Nitapeleka huyu mheshimiwa awekewe kwa diary, rais akuja apeane hizo title hapa. Si namna hiyo? Ama namna gani? Ile nataka niwaambie watu wa Coast, watu wa Rabai, tushikane kama Wakenya, tuungane kama taifa, tuache mambo ya ukabila, tuache mambo ya itusaidii. Mtoto mwenye ako hapa Rabai, mtoto mwenye ako Eldoret, mtoto mwenye ako Turkana, mtoto mwenye ako kona gani ni wa Mkenya. Anafaa kusoma, anafaa kukula, anafaa kufaa na anafaa kutibiwa, si ni kweli? Na ndio mimi nataka niwaombe. Na mimi nimefurahi sana kwa sababu watu wa Rabai hapa ni watu wangwana sana. Nimeuliza DCC hapo, ameniambia hii area yenu imetulia, si ni kweli? Ili kitu mnataka si ni masomo, watoto wenu wasome. Ya pili, watu wapate matibabu, maisha ikuwe mzuri, barabara ipatikane, sokoni ipatikane. Haijalishi kama wewe ni president, kama wewe ni kabila gani, ile kitu tunahitaji mtu atafanya usawa kwa Wakenya wote. Tunakubaliana? Na ndio unaona sisi tulikaa chini kama serikali ya Kenya Kwanza na tukakubaliana na kina Apewe ya kwamba hii serikali ni kubwa, inatutosha sisi wote kama Wakenya, tuungane, tushikane ili kila mtu asikie ako katika taifa la Kenya. Si ni kweli? Nyinyi watu wa Rabai mko tayari? Mnataka rais wa kufanya kazi au mnataka mkabila? Mnataka rais wa kushughulikia maneno ya SHA ama mnataka ukabila? Mnataka rais ashughulikie barabara Kenya mzima ama mnataka ukabila? Mnataka mtu anafanya kazi Kenya mzima? Na mnajua hii kiti ya rais hawezi pea watu 10, hawezi pea watu wawili, hawezi pea watu 100. Rais ni mmoja kwa wakati mmoja. Na ndio huyu mbunge wenu hapa Rabai. Kuna wabunge wawili hapa na mbunge mmoja. Mbunge mmoja kwa wakati. Na mnaona vile amefanya kazi. Huyu jamaa niwaambie siri. Watu wa Rabai niwaambie siri. Mimi mkiniona hivi nimechaguliwa mara tatu. Mara ngapi? Nilichaguliwa kwanza nikiwa kijana mdogo sana. Nikafanya kazi kwa bidii nikachaguliwa mara ya pili. Nikafanya kazi kwa bidii nikachaguliwa mara ya tatu. Na hata nasikia bado wananiambia watanichagua kwa sababu ya bidii ama namna gani? Mimi nataka niwaombe, mnataka siri ya urembo? Mkitaka kiongozi awe na nguvu, awe na network, afikie watu wengi, alete sisi hapa siku nyingine tufanye harambee kubwa ya wamama, atulete hapa tuwaambie maneno ile ya maendeleo. Chagueni huyu jamaa mara ya pili jameni. Mtachagua apewe? Apewe asipewe? Mtachagua apewe? Ya pili. Akifanya vizuri apewe ya tatu. Na ni jamaa mungwana sana. Ako na roho mzuri sana. Sawa sawa. Mnanialika nirudi hapa siku nyingine? Mnanialika nikuja hapa? Mimi nitapanga na huyo apewe. Sawa sawa. Si leo nimeletea wamama milioni 2. Nitakuja next time tufanye harambee ya vijana, ya wazee, ya wamama, ili muendelee tuende mbele ama namna gani? Unajua nilisikia wengine huko wanasema ati oh, unajua hawa watu wanapeana pesa. Sikiseni niwaambie. Mkitaka huyu apewe apate network kubwa, chagueni yeye mara ya pili. Atanipata, atapata network ya Dubai, atapata rafiki ya kwingine, akikuja hapa next time atakuja na maneno mzuri. Lakini ukichagua leo mjumbe unafukuza, kesho mnachagua mwingine. Kama hata hajajua toilet ya parliament iko wapi, mmefukuza yeye. Kidogo kidogo hata hajajua Nairobi kwa gani inafanyika nini, mmefukuza yeye. So mtapea apewe. Mtapea apewe. Niwaulize, hii maneno ya broad based mnaunga mkono? Mnaunga mkono Raila na William Ruto wafanye kazi pamoja? Mnaunga mkono apewe na Oscar Sudi wafanye kazi pamoja? Hebu nione kwa mkono wenye wanaunga mkono, wenye wanaunga mkono. Na mko chonjo? Unanidanganya ama ni ukweli? Kura mtapeana 2027? Kura ya rais mtapea nani? Ya mbunge mtapea nani? Apewe. Na mimi mtanifanyia nini? Mtaniombea? Mtaniombea Mungu? Hebu nione ataniombea Mungu. Rabai, tumekubaliana tuache ukabila. Tumekubaliana Kenya ni ya Wakenya wote. Tumekubaliana hakuna mtoto wa Eldoret, hakuna mtoto wa Rabai. Watoto wote ni wa Kenya. Niliona wale Wakabila walisanyana jana. Uliona wale Wakabila walisanyana saja? Ulisikia ule mtu anasemanga ati ule mtu atakuwa one term. Mimi ninashindwa na huyo mtu huyo wa Munyoro. Anasema ati William Ruto atakuwa one term. Wewe umetabiri namna gani William atakuwa one term? Mbona wewe hukutabiri wewe ulikuwa half term? Mbona hukutabiri yako ulikuwa half term? Mbona unatabiri mtu ya kukua one term? Mimi nataka niambie hawa jamaa mjipange vizuri. Na nilikuwa naona ile former speaker wangu sikutaka kumuongelea. Lakini unasikia kila siku anasimama akisema my son.
Unajua yule mtu anaongea akisema kila siku ati my son alishikwa sijui na wakora gani. Wewe unaita mtu wa 45 years my son. Wewe kichwa chako ni mzuri. Ule jamaa ananishinda na mwaka moja na wanasimama kila siku my son, my son, because you are stupid. Mtu akishapita miaka 18 anajitetea, anakuwa mwanaume. Kama ni msichana anakuwa mama. Ama namna gani? So tunataka tuambie hawa jamaa mjipange vizuri. Na mimi nataka nikuambie Wamunyoro, wewe siasa tulikufunza tu kwa mwaka 5. Ukakuwa DP kwa miezi 24. Kwa sababu ya kutovumilia na una skills. Na ndio unaona leo sasa unahangaika. Ulikanyaga kiti ulikuwa naye kwa mkono ukatupa wewe mwenyewe. Sasa hii naona unaunga, umeanza chama ya ukabila. Mimi nataka niambie Wakenya wote, ndugu zangu kutoka mlima, kutoka Coast, kutoka Rift Valley, kutoka pembe zote za Kenya, tuungane, tutafute kiongozi, tushikilie kiongozi, ni atatuunganisha sisi zote. Si ni kweli? Si mnajua sisi na najua tulikuwa tunapigana. Mvurya na Joho walikuwa wanakaa kwa meza moja. Lakini leo si wanakaa kwa meza moja. Leo si unaona nimekuja na Apewe. Si unaona hata Apewe ameongeza kilo kidogo kuanzia kuja kwa serikali. Hata kama ilikuwa lakini ameongeza kidogo, si ni kweli? Mimi nataka niwaambie watu wa Rabai na watu wa Coast, tushikane, tuungane, tupendane. Watoto wetu waoane, tuache ukabila, tutafute uchumi ya nchi yetu. Watu wa Rabai wapate kunywa sukari asubuhi kama Wakenya wengine. Watu wa Rabai watoto wao waende shule kama Wakenya wengine. Sio ndio tunataka jameni? Wangapi wanasema tena wataunga William Ruto 2027? Hebu nione kwa mkono. Nyinyi wote na apewe. Mungu awabariki sana. Nitarudi tena, lakini sitaki kwenda na deni. Nataka nilipe deni zangu zote, ndio nikienda mjue ule jamaa ana deni ama namna gani? Si ni kweli? Nilipe deni zangu zote hapa. Wapi apewe? Apewe baba. Wapi mwalimu kuja hapa? Mwalimu mkuu, hii ni shilingi 15,000 na gitaa. Enda nunulie gitaa. Sawa sawa. Hii shilingi 100,100 ya mkate ya wanafunzi. Hii ni ya walimu na watu wako wote wa mkono 100,100. Ndio usikule pesa ya wanafunzi kama nimewapea yenu. Alafu hii ni cheki ile ya shilingi 358,000 ya shule. Ha? Ili mupate title, si ni kweli?
Pige picha nayo.
Si ndio? Ndio mkuwe na title kwa shule yenu ama namna gani?
Ngoja shikilie. Pige picha na picha.
Haya. Hiyo ni hiyo cheki ya shule. Apewe asipewe?
Asante, asante.
Apewe asipewe? Apewe. Alafu pesa ya wamama. Si ndio? Mimi sitaki deni, pesa ya wamama ndio hii. Haya. Haya, haya. Si nimemaliza deni yangu? Eh? Si nimelipa deni? Mimi niko na deni yenu. Mtanialika tena? Mtanialika nirudi tena? Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.